Live na Gee Roundup.
Hey Rosa,
Hai, mambo, niambie.
poa kwema? Ah, fresh bana. It's been a while hatujaongea Rosa Ree, hatujakutana.
Kwa kweli muda mrefu sana.
Ya bana bana, nikavutiwa sana nikasema lazima itafika mahali sasa hamna namna tuongelee boobs.
Ehe. Ah, saggy boob, tell a story.
Yeah, na unajua kiukweli nimeshazungumza na session ambayo nimeongea nayo madinidotcom hapa, niliongea na mwanasaikolojia mmoja Cosmas Madulu.
Yes.
Brother Madulu, umeshatupa somo kuhusiana na jinsi gani ambavyo unaweza sasa ukalisha mwili, ukalisha nafsi, ukalisha na roho. Lakini kuna story ambayo nilisikia na nilikugusia pia kwamba tutaizungumzia hii hapa.
Yeah.
Ilikuwa inaanzia ni ya kidaktari, lakini ilikuwa inamaanisha kitu kikubwa kijamii na kisaikolojia, tutaiangalia.
Napenda kuutaarifu umma kwamba kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa Oktoba tutakuwa na zoezi la upasuaji wa kibingwa ambao utafanyika kwa ajili ya kupunguza uzito na kufanya upasuaji rekebishi, yani cosmetic surgeries na bariatric surgeries. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya hizo operation ya upasuaji wa kupunguza uzito. Tukisema upasuaji wa kupunguza uzito tunamaanisha kwamba kuna upasuaji ambao tunafanya kwenye tumbo ambao tunapunguza nafasi ya kuhifadhi chakula.
Haya, ukiangalia hayo ni mambo ya kidaktari kabisa.
Mm.
Lakini ukiangalia kinachofanyika ni kwamba tumbo inabidi lipunguzwe, maana yake akili yako imeshindwa, umeshindwa kucontrol unachokula, umeshindwa kucontrol everything, inabidi sasa ukafanyiwe hiyo shortcut ambayo ina side effects.
Yeah. Yeah, unalazimishwa. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulijifunza unavyoona huduma kama hiyo imeletwa Tanzania?
Unajua sio hiyo tu. Magunduzi yoyote ya vitu vinavyohusu wanadamu na maisha yao yanatengenezwa kusaidia, tuseme, sijui nitakosea, inaitwa akili zembe. Yaani ni kwamba watu wanataka uishi na uishi vizuri. Serikali inataka uishi na uishi vizuri. Madaktari wote nia yao ni hiyo.
Yeah.
Lakini sasa wewe umeshindwa, inabidi tukusaidie ili uishi. Yaani hapa ni kupambana kumsaidia mtu aishi kwa sababu kashindwa.
Yeah.
Sawa, wapo ambao ni kweli amejaribu imeshindikana, lakini wako ambao wengi ni kwamba wanashindwa. Kwa hiyo inabidi asaidiwe kwa kufanyiwa hizo process, na wengine hata na vitu vingine zaidi vinavyofanyika duniani ambavyo vinashangaza ni kwa sababu tu ya kukosa chakula sahihi cha roho na nafsi, hasa haya maeneo mawili. Analisha mwili, amesahau kwenye hili eneo, kwa anajikuta, kwa sababu ili mwili uwe salama inategemea nafsi na roho yako vina nini. Hivi ndio vinavyotunza mwili wa mtu. Kwa sababu sio sifa njema ukisikia taasisi ya afya imekutangazia hivyo, sio sifa njema. Maana yake ni dalili kwamba kuna mambo ambayo sasa wanalazimika kuyafanya kwa sababu yapo na hayakuwa na solution. Uniambie kwamba nina hospitali moja nchi nzima alafu watu wako salama, nitaelewa. Ingawa dunia sasa imehama, sababu taarifa ni nyingi za mapungufu, kwa hiyo wengi tunaishi kwenye hali ya uoga. Na vya nafsi zetu wengi zina changamoto kwa sababu ya namna ambavyo maisha yamepinduka.
Okay.
Unakuta hata wakati mwingine mtu ana shida ya nafsi yake, halafu anautelekeza mwili. Kwa sababu hata ikitokea shida kwenye roho na nafsi, mwili ndio unakuwa wa kwanza kutolewa kafara.
Na wewe nikakuona umezungumzia hicho kwamba kuna wasichana wengi wanapoteza maisha wakijaribu kubadilisha nani matiti yao. Kuna vitu vingi vinaendelea yani, lakini nilitamani kuisikia kutoka kwako specific, uongelee kwa urefu zaidi. Ni nini umeona?
Okay. Okay, I think issue ya plastic surgery na not only for the boobs, hata the rest of the body
Yeah.
na nini, watu wengine wanaweka makalio, wengine wanapunguza tumbo, vitu kama hivyo. Imekuwa ni issue inaendelea kwa miaka mingi. Lakini even recently even men, wanaume wameanza kupunguza vifua, wanaweka kama abs nini, wanajichonga chonga. So ni tatizo kubwa la watu wanajionaje. Unajua muonekano imekuwa ni a very big topic and a very big tatizo kisaikolojia kwa watu wengi duniani. For me, mi ninachokiona ni kwamba it begins kwa social standards ambazo zimewekwa au dhana fulani ambazo jamii imewawekea watu kwamba huu ndio muonekano mzuri na huu ni mbaya, of which ni dhana ambazo zinapotosha sana, kwa sababu binadamu tumetofautiana, hatuwezi tukafanana, na kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ni mzuri, weza ni mkubwa, mfupi, mrefu, mwembamba, mnene, it doesn't matter, wote tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
Live na G Roundup.
So for me, the reason why nili decide kuzungumzia hicho kitu ni kwamba juzi kati nimetoa wimbo wangu mpya unaitwa Blessed, a very beautiful song ambao yes, inazungumzia nimebarikiwa kupata kibali cha pumzi siku nyingine na vitu kama hivyo, Mungu amenibariki.
Naisikia bana, noma sana.
Whoa. Whoa.
So hiyo ndio topic ambayo the song inazungumzia, lakini kuna nguo ambayo nilikuwa nimeivaa, watu wakawa wananisema kwamba maziwa yako yameshuka, mara mbona your boobs are not in the cup, mambo mengi. So basically wewe unanifahamu Grayson, mimi ni mtu ambaye I'm very open and honest and real.
Yeah.
So I was like, kwa nini society au jamii inidhihaki na kunicheka kwa maziwa yangu kuwa positioned hapa chini, wakati hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba mimi nimeshawaambia mimi ni mama, mimi nimenyonyesha.
Yeah.
Kwa nini mnidhihaki kwa kunyonyesha, kwa kuwa na ujasiri wa kuwa mama na kumpa mwanangu haki yake ya kuwa na afya, na ukimwangalia na afya, au labda kwa sababu simposti posti sana watu hawajui. Mwanangu ni mzuri, ana afya, ana furaha, ameshamaliza kunyonya sasa hivi, but amenyonya vizuri sana, yani sana, na sijamnyima kabisa haki yake anayotakiwa kupata.
Ananyonya vizuri. Yeah.
Umeelewa? Hichi ni kitu ambacho watu wanatakiwa kuona, wanipongeze, sio wanicheke. Umeelewa?
Live na G Roundup.
Oh yeah.
So nikasema ikanipeleka kule kwa wanawake wote ambao wanakuaga wanahangaika sana na hayo maneno ya watu kwenye mioyo yao na akilini pia. Inawa affect mpaka wanaanza kukopa, kutafuta mikopo, upate milioni 20 uende Uturuki ukajibadilishe muonekano wako. I am not that kind of person, kwa sababu I am very contented na namna ambavyo nilivyo. And sio kila mtu ameumbwa hivyo naturally. Kuna wanawake ambao naturally ukimkuta chuchu zake ni saa 6 hata kama amenyonyesha watoto 7.
Yeah.
Ana vimaziwa vidogo, umeelewa?
Yeah.
Kuna mwanamke hata akizaa watoto 11 tumbo inakuwa ni flat vile vile. Kuna mwanamke ambaye yani huku nyuma ukimtizama ni hatari, unaelewa?
Yeah.
Lakini kuna mwingine ambaye ana tumbo na hana tako, unaelewa?
Yeah. Sure.
Ana nyonyo kubwa lakini na tumbo pia lina lipo. Kwa hiyo watu wako tumeumbwa tofauti. Kwa hiyo yule ambaye labda ana tumbo huku nyuma hayupo sana, au ana hips alafu huku nyuma hana chochote, anakuwa anajiona kama natakiwa nikae kama fulani, yule ambaye amewekwa sana mbele kwamba kwenye media platforms and social media and I don't know, kwenye social norms za beauty, yule Kim Kardashian, yule nani.
Yeah. Okay. Oh yeah.
Ukiangalia hata kwenye filters, kuna filter moja ambao akina dada wanatumia sana sasa hivi. Wasichana wengi sana mjini wanatumia, wote wanakaa kama Kim Kardashian, they all look the same.
Za Instagram au za TikTok?
Ya hizi no za hizi nani, kuna apps za ku edit picha ambazo they usually buy.
Okay.
Nilionyeshwa, I was like,
Nasikia wanawake eti mnanunua nani filter kabisa yani. Mnalipia.
filters zinanunuliwa, yes, they buy.
Za Insta hazitoshi, zilizopo pale bure hazitoshi.
Apparently not. Apparently not, my friend. But have you noticed that wanawake wengi sana wana the same face these days?
Oh. Damn.
Because they're using hizo nani filters za kununua. So I was like, okay, how come huyu na huyu na huyu wote wana sura moja? Nikaambiwa kumbe hujui kuna hii nani ya kuedit picha ambao watu wananunua. I was like, hey, basi mi mshamba. Maana mimi nikiingia pale nikiweka kwanza, mimi I use the one ya iPhone kabisa. Nina picha yangu pale, ninaingia kwenye nani hizi za iPhone, naweka maybe light, bright, naongeza brightness, napunguza contrast, naongeza warmth, done, and I post.
Yeah.
Ha! What people are buying, my friend.
Wananunua viwanda vya dijitali.
Oh, what nakwambia mtu anatoa 200,000 na ngapi mfukoni anunue nani ya app ya kuedit picha.
Say.
Live na G Roundup.
Okay.
Yes. So
Hii ni mada pana sana Rosa Ree. Natamani uniambie undo button iko wapi so far, unapoona wapi tubonyeze tuweze kurudi tulipokuwa, kwa sababu tunapoelekea ni definitely pako clear, sio salama.
we need to go back to God. That's it.
God way.
We need to go back to God. We need to go back to our creator. That's where we need to go back to. Kwa sababu dunia ya sasa hivi haina hofu ya Mungu. Dunia ya sasa hivi haina hofu kumkosoa Mungu, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo tunavifanya tunafanya tunamkosoa Mungu. Unaelewa?
Yeah.
Kwamba this is how the creator wanted it to be. God is our creator. Mungu ndo ametuumba sisi. Sawa? Ngoja nikupe mfano. Maybe I'm going in too deep.
Let's go deep. Hii ni madinidotcom.
Yes, exactly. So let me give you an example. Mtu ambaye alitengeneza friji, sawa? Aliplan kwamba hili ni jokofu linatakiwa liwe na baridi, liweze kuweka vinywaji, chakula zisiharibike, si ndio? Vitu kama hivyo. Lakini can you imagine wewe Grayson sasa hivi umenunua friji maybe 700,000, ukaiweka pale kwako, alafu ukaifanya iwe ni kabati ya kuwekea nguo na viatu. Would it make sense?
Doesn't make any sense.
It doesn't make any sense. That is what humanity does now.
Live na G Roundup.
Hebu fikiria kwa mfano utandawazi. Utandawazi umefanya vijana wengi wamekuwa vichaa. Wengi wana shida ya afya za akili. Ni kwa nini? Wanalisha vitu vingi kuliko mahitaji. Yaani kuna mtu amelisha ufahamu wake au ubongo wake na vitu vingi ambavyo vyote ni useless. Angalia tu kwa mfano habari ya tendo la ndoa na utoaji wa mbegu. Ni msiba kwa vijana. Kwa nini? Spidi. Tuna dunia ambayo inatulazimisha kwenda kwenye spidi out of nature. Nature ina spidi yake. Ulimwengu na teknolojia umekupa spidi zaidi ya hiyo nature. Kwa hiyo artificial.
Artificial.
Kwa hiyo hicho kitakuathiri wewe unayebeba hilo. Una smartphone hapo inapata mambo yako speed. Kila kitu speed. Mpaka kwenye tendo la ndoa unalazimika kufanya speed.
Yes, na
Ambavyo nature haitaki hiyo.
Damn, Rosa Ree, inabidi tukutane, kuna haja bado tukutane live tuizungumze vitu deep zaidi ya hivi, lakini natamani kujua unachora wapi mstari la mwisho.
Umeelewa? Exactly.
Nataka kujua unachora wapi mstari, nikikusikia jinsi ambavyo unaweza kwenda deep, unawezaje kuchora mstari wa sanaa, wewe msanii ambaye kwa sehemu kubwa mna portray hivyo vitu kwamba kuwa kitu kingine zaidi ya wewe na wewe kwenye hii dunia, sababu wewe ni msanii na ni rapper mkubwa tu na unafanya una mavideo hatari sana na ma makeup ni mengi sana mle.
I think kuna, kama nilivyosema, for me I believe kwamba there's so much more to me kuliko huu mwili. Unaelewa?
Wow.
Yaani mimi naamini kwamba mimi ni roho. I am first the spirit and then I become anything else. Naamini kwamba kuna vitu vikubwa vingi ambavyo nina uwezo wa kuvifanya. And I take responsibility kwamba there's times in my life, kuna journey ambao nilikuwepo in my life ambao hata mimi nilikuwa najitafuta. You understand?
Yeah.
And Wewe mwenyewe ukiwa unajitafuta hujajipata bado, kuna watu wengi sana nyuma yako ambao wanahisi kama umeshajipata, unaelewa, ushajielewa. Kwa hiyo wao wanakufuata tu, ni kama makondoo, yani wanakuja tu, unaelewa.
Yeah.
So unaweza ukafika sehemu ukasema, "Wait a minute, hawa watu wananifuata lakini mimi sijui napokwenda." You understand?
I dig.
So basically I am at the point of my life where nimeshakaa nikajiuliza vitu vingi sana na nikajiambia kwamba you have nikiangalia maybe only my Instagram, you have this 3 million people behind you.
Mm. Mm. Yeah.
If you mess up, they mess up with you. If you do the right thing, they do the right thing with you. So what are you choosing to do?
Live na G Roundup.
Umeelewa? And I will tell you the truth, Grayson.
Yeah. Mm.
Mimi kujifungua mtoto, kupata mtoto wangu imenipa perspective kubwa sana ya maisha.
Mm. Wow.
Na naongea na wanawake wote, either wewe ni mama au unatarajia kuwa mama au unatamani siku moja kuwa mama, do not usi go through journey ya kuwa mama alafu isikufunze chochote.
Mm.
Yani it will be a waste, you will have wasted yourself sana, because it is, hakuna nguvu kubwa kama kuitwa mama duniani chini ya jua, haipo.
Mm.
Whether uwe ni rais, sijui mfalme, nini, nothing is as powerful as motherhood under the sun, because no one else can do it and it is a touch by God.
Definitely. Yeah. Yeah.
Yani Mungu amekugusa, amekugusa literally na nguvu, mpaka na nasisimka.
Yeah.
Mungu amekugusa literally na nguvu yake, akakuwekea even a drop ya nguvu yake, kwa sababu hiyo ni drop ya nguvu ya Mungu umewekewa ya kumleta mwanadamu hapa duniani.
Yeah.
It is huge.
Yeah.
Alafu imagine eti you learn nothing.
Yeah, it's a wastage of time.
It's a waste of time. So it means that you need to learn a lot.
Yeah.
I told myself, if you do not learn how to love yourself, you will never love your child.
Mm.
You will never love anyone else. Because Mungu ameshatuambia, love your neighbor, sawa, as you love yourself.
Mm.
As you love yourself.
Love yourself.
So if you do not love yourself, you will never love your neighbor.
Huwezi kumpenda.
You will never love
Kwa sababu huwezi kujua kwanza upendo ukoje.
Exactly.
Yeah.
If you don't love yourself, you will never love your child, you will never love your mother, you will never. Na ndio maana dunia ipo ilivyo, kwa sababu watu hawajipendi.
Na ndo tunarudi pale pale tulipoanzia mwanzo. Yeah.
Exactly. That is the undo button, Grayson.
Bah! I say, Rosa, naomba nikutafute in person, nadhani watu watafaidika sana. Nimekuelewa kwa nini kwenye bio yako ya Instagram umeandika we ni mental health activist, na I say
Blessings from the Most High.
Thank you so much. God bless you.
pamoja.
Give thanks to Jah.
Hii ni madinidotcom.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.